Tunategemea sana mkoa wa Ruvuma hii shule. Ninaamini hapa mpo mmetoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo sisi kwa sababu tulishafunzwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kwanza Mwalimu Nyerere kwamba wote ni kitu kimoja. Kwa hiyo tusigawanyike. Lakini pia niwaombe sana, nanyi mna nafasi kubwa sana ya kumuombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika muda wowote mnapojifunza, mnapoenda kusali au kuswali, ili aweze kutuongoza vizuri. Mnaona jinsi anavyotuletea fedha. Fedha nyingi zinakuja kutoka serikali kuu kwa mama, zinakuja kwa ajili ya miundombinu mbalimbali. Kwa hiyo tuendelee kumuombea nyinyi na sisi tuendelee kumuombea afya njema aweze kutuongoza vizuri zaidi. Kwa hiyo siku ikija Ijumaa, nenda kaswali, kamuombe Mwenyezi Mungu. Kama ni Wakristo, siku ikifika nenda kasali, muombe Mwenyezi Mungu kwa bidii. Ndiye anayekufanya wewe hapa uishi duniani, anayekufanya wewe uwe na afya, anayekufanya wewe akili sasa ziingie kutoka kwa walimu.
Ofisi ya Rais TAMISEMI, Halmashauri ya Wilaya ya Namtumbo. Taarifa ya mradi wa ujenzi wa miundombinu awamu ya kwanza na awamu ya pili shule ya sekondari ya wasichana Dr. Samia Suluhu Hassan katika programu ya SEQUIP. Utekelezaji wa miradi ya ujenzi. Lengo kuu la mradi ni kumwezesha mtoto wa kike kupata elimu bora, kuinua kiwango cha elimu hususan masomo ya sayansi. Katika mradi wa awamu ya kwanza shule ya sekondari ya wasichana ya mkoa Dr. Samia Suluhu Hassan ilipokea fedha kiasi cha shilingi bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ifuatayo. Moja ni madarasa 12 yamekamilika kwa 100%, yamekamilika kwa 99% matatu na mawili kwa 90%. Maabara 4 zimekamilika kwa 96%. Jengo la utawala limekamilika kwa 97%. Nyumba ya walimu 2 in 1 imekamilika kwa 100%. Shule ya wasichana Dr. Samia Suluhu Hassan ilipokea fedha ya ujenzi ya awamu ya pili kiasi cha bilioni 1.1 tarehe 15 mwezi wa 6 2023 kupitia programu ya SEQUIP. Hali kadhalika, baada ya kupokea fedha hizo, tulipata maelekezo na mwongozo katika halmashauri ya wilaya ya Namtumbo, kamati ya ujenzi, kamati ya ujenzi, kamati ya manunuzi, kamati ya mapokezi na ukaguzi, na kukabidhiwa jukumu ya kuanza ujenzi kwa njia ya force account tarehe 13 mwezi wa 8 2023. Ililengwa ni madarasa 10 yamekamilika kwa 100%. Jumuiya nzima ya shule ya sekondari ya Dr. Samia Suluhu Hassan tunatoa shukrani zetu za dhati kwa serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake za kuboresha elimu hususan kujenga mazingira bora ya kujifunzia na kufundishia kwa watoto wa kike.
Ni dada mkuu msaidizi wa shule hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan Girls Secondary School. Kwa niaba ya wanafunzi wa Dr. Samia napenda kuwashukuru sana. Napenda kumshukuru mkurugenzi, viongozi, waheshimiwa madiwani na viongozi wote ambao mmeweza kuifikia shule yetu kwa siku ya leo. Kwa niaba ya shule tunawaahidi kwamba tutasoma kwa bidii na tutaweza kuangusha, pamoja na kutunza miundombinu ya shule, tutaitunza na kuifanya iweze kudumu miaka mingi, ili hata wadogo zetu watakaofika miaka ijayo waweze kukuta miundombinu ikiwa salama. Zaidi tunaomba Mungu awabariki, awasaidie, na sisi tunawaahidi kwamba hakuna kufeli kwa mtoto wa kike. Tutapambana tuwezavyo ili tuweze kufanya mkoa wetu wa Ruvuma uwe na matokeo yaliyo mazuri na yaliyo bora zaidi.